Umeanza mradi wako wa ufugaji wa kuku, una broiler, una saso au Malawi, chotara pia ndo kuku ambao unafuga mara kwa mara, kuku wa kienyeji pia unao. Sasa unatamani kuona mradi wako unakimbia haraka, unakuwa na wewe mwenyewe una ndoto za kuwa na uchumi mkubwa. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, lazima uwe na mashine ya kutotoleshea vifaranga, sawa? Uwe na incubator. Incubator hiyo inaweza kuwa mayai 60, mayai 112, mayai 200, mayai 500, mayai 1000. Ya kivyovyote vile inategemea na nguvu yako wewe ya kwenda kununua hiyo mashine kwa kipindi hiki iko vipi. Lakini swala sio kununua tu mashine. Je, unanunua mashine design gani? Mashine ina ubora gani? Nimefikia muda ambao nataka kununua incubator, sijui nikanunue incubator wapi. Ila mimi nakushauri kachukue incubator Mifugo Plus Group, kwa sababu Mifugo Plus Group ni mashine, wana mashine za kisasa zenye uwezo mkubwa wa kuangua vifaranga vingi na kupelekea ndoto zako kuweza kutimia ndani ya muda mfupi. Kwa nini uje kuchukua mashine Mifugo Plus Group? Kwa sababu bodi za mashine za Mifugo Plus Group ni ngumu sana na ni imara, na isitoshe kwamba bodi yake material yake ni insulator. Kwa hiyo material kishakuwa ni insulator, cha kwanza faida yake kuu ni kwamba mashine inakuwa na uwezo kutunza joto kwa muda masaa 10 hadi masaa 12 ndipo umeme umekatika. Kwa hiyo muda wote huo mayai yako yanakuwa katika sehemu salama kabisa na unaweza kupata vifaranga vingi inapofika siku ya 21 wakati vikiwa vinaanguliwa. Na hii itapelekea kupata faida maradufu, kwa maana yake vifaranga ni vingi na hakuna ambavyo vimefia ndani ya mashine. Lakini jambo lingine ni kwamba bodi za Mifugo Plus zenyewe hazishiki kutu hata kidogo wala kuoza. Sasa unashangaa mtu anaenda kununua mashine ya bei rahisi sana tu eti kisa Mifugo Plus, pengine bei zao zimeongezeka 50,000, 10,000, 20,000. Haya mambo ya ajabu sana, kwa sababu mwisho wa siku unapewa mashine ambayo ndani ya muda fulani haufanyi nayo kazi tena, inakuwa imeharibika, huwezi ukaitumia. Sasa unakuta mtu anaenda kununua mashine ambayo material yake ni mbao. Mbao kawaida ukimwagia maji huwa inaoza, hata kama ufahamu chochote sana kuhusiana na incubator, lakini mbao ukimwagia maji kawaida inakuwa ifanyaje? Inaweza kuoza. Lakini pia mwingine anaenda kununua mashine ambayo imetengenezwa na bati, bodi za bati. Sasa bati pia nao ukimwagia maji nini kinatokea rafiki yangu? Lazima ishike kutu. Sasa kwa nini usiende kununua mashine Mifugo Plus Group ukapata mashine zenye ubora? Hata kama gharama itakuwa iko juu kidogo, lakini ununua mashine ambayo utakaa nao ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 3, ni muda ambao utakuwa tayari ushapata faida maradufu na unaweza kuja kununua mashine nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kwa shauri wafugaji wote, sehemu sahihi pa kwenda kununua mashine za kutotolesha vifaranga ni Mifugo Plus Group na wala sio sehemu nyingine yoyote. Lakini kabla ya yote hapo niweze kuzungumzia swala zima la controller. Mashine za Mifugo Plus zimeweza kuwa na controller zenye uwezo wa hali ya juu katika control joto, unyevunyevu na kugeuza mayai, na controller ndo kama ubongo wa incubator. Mifugo Plus controller zao ni XM 18. Uwezo wake ni wa hali ya juu, ni balaa, hazijawahi kutokea. Ni controller ambazo zinauzwa kwa bei ya juu sana, na Mifugo Plus wakaamua ndo controller ambazo ziweze kufungwa katika mashine zote. Lengo ni kuhakikisha kwamba mfugaji huyu anapata joto stahiki, unyevunyevu stahiki, lakini pia mayai yake yanageuzwa kwa wakati. Hizi controller zingine hizi ambazo hazifanyi kazi vizuri, changamoto yake ni kwamba sometimes zinafeli kugeuza mayai, lakini pia zinakuwa zina uongo, zinakuongopea. Zinakwambia joto ni 37.8, lakini ukiweka temperature kupima ndani unakuta joto liko juu sana, joto liko katika nyuzi joto la 45, 50, mwisho wa siku mayai yanaharibika. Hii inapelekea mwisho wa siku unajikuta kuona kwenye mashine yako kila ukiweka mayai ukipata vifaranga ni upande wa juu tu, chini hamna kitu. Au mwingine anapata vifaranga chini, juu hamna kitu, kwa sababu za kiufundi controller hazifanyi kazi, ni fake, hazifanyi kazi vizuri. Lakini pia hata design ya bodi, kuna mwingine anapata joto la 37.8 kwenye engo ya chini mkono wa kushoto, lakini juu kulia hapati kitu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unaweza ukaepuka endapo kuja kununua incubator ambazo zimetengenezwa Mifugo Plus, kwa sababu una controller zao ni imara na sisi wote tunaziita intelligent controller. Jambo lingine ni kwamba ukinunua mashine Mifugo Plus kwanza utapata warranty ya mwaka mzima. Warranty itakulinda wewe mfugaji endapo mashine yako imepata changamoto ndani ya mwaka mzima, unaweza ukarudisha Mifugo Plus ukapewa mashine mpya kabisa. Ulichukua mashine ambayo 500 imekusumbua, ukija Mifugo Plus unapewa mashine nyingine mpya na unaendelea kupiga nayo kazi. Lakini kama imeharibika kifaa kidogo, Mifugo Plus tunao timu ya mafundi ambao wanaweza kuja na kufanya installation hicho kifaa bure kabisa bila kupata changamoto aina yoyote. Lakini Issue sio kwa kupata tu mashine bora yenye viwango, lakini elimu nzima ya ufugaji na hasa uleaji vifaranga. Ndio, umepata mashine nzuri na viwango, umefika nao nyumbani, umeweka mayai, umepata vifaranga vingi, lakini mwisho wa siku vifaranga huwezi kuwatunza, pia vinakufa. Mifugo Plus utamani kuona hilo, utamani kwamba mambo yanaenda bumper to bumper. Unapata vifaranga vingi na vyote vinakuwa katika umri mmoja, vikiwa vina afya njema, vikifurahia maisha, na mwisho wa siku tutakusaidia katika swala zima la soko. Katika hapa, wale ambao wanatufahamu vizuri, sisi Mifugo Plus, sisi ndo wazee wenyewe wa masoko. Una kuku wako unataka kuwauza, tucheki sisi, tutakusaidia, tunakupitisha njia sahihi, tutakupa strategic nzuri, ndani ya muda mfupi tu mambo yatakuwa yako shwari. Karibu sana Mifugo Plus Group. Tunaambia Mifugo Plus Group sisi ndo sehemu pekee ya kupata mashine. Mashine zetu zote zipo katika bei ya kizalendo, bei ya Kitanzania. Kila mfugaji tunaamini kwamba anaweza kumudu, na msimu huu kuelekea Disemba tumeamua kwamba kila mfugaji aweze kumiliki incubator. Naomba mtagi rafiki yako, jirani yako ambaye mpaka sasa hivi hana incubator, kuku zaidi ya 150, aje Mifugo Plus Group aweze kujipatia incubator yake, maana sisi tutapumzia kwa bei ya mtelezo sana. Uko mkoani, piga simu kwa namba 0656446991 au 0747 608 608. Kwa Dar es Salaam, njoo ofisini kwetu Dar es Salaam Tegeta kwa Ndevu Darajani, njia ya kwenda jeshini. Wale wa mkoani huwezi kuja Dar es Salaam, agiza rafiki, ndugu, jamaa, yeyote aje ofisini kwetu aje kuangalizia mashine, na kama mashine utakuwa umeipenda basi unaweza ukafanya malipo na yeye akakusaidia kukutumia hiyo mashine. Lakini pia ambao mnataka tu kuagiza kupitia sisi moja kwa moja Mifugo Plus Group, sisi tunaaminika. Unaweza kufanya malipo kupitia kwa namba ya benki NMB au CRDB, na baada ya kufanya malipo sisi tutaagiza bidhaa yako moja kwa moja kupitia usafiri wa mabasi na utafika. Msimu huu mteja wa mkoani ukiagiza mashine kwetu, tutakutumia mashine kwa haraka sana kwa gharama nafuu, gharama nafuu sana. Maana hiyo kwamba gharama ya usafiri ambayo utakuwa umelipa na sisi Mifugo Plus kuonyesha mapenzi kwamba tunataka kukusaidia zaidi na wewe unyanyuke tukue pamoja, basi tutachangia gharama za usafiri. Karibu sana kwetu Mifugo Plus Group. Hakika sisi ndio mabingwa wa incubator Tanzania. Asante.